Yo, yo, yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo, yo, yo.
Shalom shalom, mwana wa Mungu, karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Kama kawaida hapa huwa tunapata neema, tunapata baraka kupitia wapendwa wetu wa muziki wa Injili. Na leo nipo na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, na huyu si mwingine ambaye namzungumzia ni Asagwile. Karibu sana.
Swahili Gospel TV yo, yo, yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo, yo, yo.
Karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Kwanza nilitamani kufahamu ili jina la Asagwile ni jina lako la uimbaji au ni jina lako halisi?
Asagwile maana yake ni jina la Kinyakyusa ambalo linatokana na maana ya Kiswahili aliyechaguliwa, au kwa Kiingereza unaweza kusema chosen. Ni jina langu halisi nilopewa na wazazi wangu wote wawili. Yes.
Ukaamua utumie katika uimbaji wako jina.
Exactly. Kwa sababu ni jina zuri na lina sound kibantu zaidi la kiasili na nitambulisha napotokea. Yeah.
Ni nini hasa ambacho kilikuvutia ukaanza safari yako ya kuimba muziki wa Injili?
Cha kwanza unajua kuimba muziki wa Injili sio kwa sababu unataka, ni wito. Unajua kuna mwingine anasema mimi nataka kuimba nyimbo za Injili. Kuimba nyimbo za Injili ni huduma. Kwa hiyo mimi Mungu aliniita kwa sababu kabla ya hapo mimi nilikuwa natumika duniani naimba miziki ya kidunia. Kwa nafanya secular kwenye mabendi, lakini Mungu aliponiita ndo nikaanza kuimba muziki wa nyimbo za Injili. Haikutokea tu kwamba nimelala nimeamka nataka kuimba nyimbo za Injili. Hapana, Mungu alinipa ishara nyingi na alitumia watu wengi sana kuniambia. Yeah.
Unaweza kutuambia moja ya ishara ambazo uliwahi kuzipata mpaka ukasema hapa, au kuna tukio lolote ambalo liliwahi kukutokea katika maisha yako ukasema lazima niingie huko?
Of course ishara ilikuwepo. Nakumbuka nilikuwa naimba bar. Kuna siku moja nilikuwa naimba wimbo nasema baraka zako ziwe na mimi. Na mlevi mmoja alikuja kaanza kulia. Sasa sijui kwa nini alikuwa analia kiasi kile, lakini akawa ananiambia kwamba wewe sauti yako ukimtumikia Mungu na kuona mbali zaidi ya hivyo unavyoimba nyimbo za huku kwenye mabaa huku nini. Ile ilinishtua sana. Unaona? Akatokea tena mtu mwingine, Mungu akaniprove mwingine akaniambia kwa nini usiende Bongo Star Search? Ilikuwa ni baa hivyo hivyo. Afu ukienda Bongo Star Search wewe utafanya vizuri sana. Unaona? So sauti zilikuwa nyingi nyingi. Mama yangu mzazi pia alikuwa anatamani aone namuimbia Mungu. Mke wangu pia alitamani. Kwa hiyo nadhani unaona sehemu ya kazini nakutana na watu wananiambia, nikiwa nyumbani nakutana na watu. Kwa hiyo na mimi pia ndani yangu hicho kitu nilikuwa nacho, lakini ukaidi, unajua mambo ya duniani. Ehe, unaona kama kuna vitu utavikosa hivi. Na nilikuwa sijui kwamba kumbe kwa Yesu kuna vitu vingi zaidi ya duniani. Zaidi ya duniani. Yeah.
Hiyo ulianzaje hapa? Natamani kufahamu safari yako sasa hapo, kutoka hapo kuja sasa katika uimbaji, nani ambaye alikushika mkono mpaka ukafikia hapa ambapo ulipofika?
Kiukweli mimi nimeshikwa mkono na Mungu kwanza kabla ya wanadamu, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana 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 kwa BSS. Sababu Bongo Star Search ndio ilinimulika. Nilikuwa na kipaji lakini walikuwa wananijua wachache. Kwa BSS ilinimulika nikaweza kupata exposure, na nakumbuka 2018 mimi ndo naingia Bongo Star Search naimba nyimbo za Injili, na ndo kipindi hicho nilikuwa na kiu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni nuru sana kwangu. Lakini pia nimshukuru sana mke wangu kipenzi, amekuwa karibu yangu sana, pamoja na mama yangu mzazi, nawaweka pamoja, ni marafiki hawa. Wengine wana wakwe zao ambao sio marafiki, ila mimi mke wangu na mama yangu ni marafiki.
Anasema baraka mama akipitisha na mke akipitisha baraka zinazidi kuongezeka.
Kabisa, nimeona hivyo. So ngoja niwaite marafiki zangu. Leo nitawaita marafiki zangu, wamekuwa zaidi ya ndugu, zaidi ya marafiki, yani hivyo. Wamekuwa baraka kwenye huduma yangu. Lakini kipekee nimshukuru sana mchungaji wangu Apostle Benedict Rimo. Ni baba ambaye amekuwa akinifundisha vizuri namna ya kuenenda kama kijana na huduma, lakini pia namna ya kumsogelea Mungu katika roho na kweli. Sababu miaka yote nilikuwa nikiimba, nilikuwa sijui kwamba kumbe kumtumikia Mungu kuna faida, kumbe kukaa na Mungu kuna faida. Lakini amenifundisha kuwategemeza waliochoka. Amenifundisha maneno mengi ambayo yananiimarisha katika huduma. Lakini pia na marafiki zangu wengi wanaonizunguka wamekuwa baraka sana. Mimi nina marafiki wengi sana sana ambao wamekuwa wakinishauri vizuri.
Kwa hiyo nyuma yangu nadhani unaona kuna watu wengi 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 wengi. Wengine hapa nikisema niwataje interview haishi. Na director Pacha amekuwa akinishoot video zangu nyingi, naona, na ndugu zangu wengi wakina Paul Charles, wengine hata media wanaweza wasiwajue. Lakini wamekuwa baraka sana sana sana. Yeah.
Sasa tangu ulipoingia katika huu muziki wa Injili, wale marafiki zako ambao ulikuwa ukikaa nao kipindi kile, sasa imekuwaje, wamekupokeaje?
Kwanza haikuwa rahisi kwa sababu unajua nilipoingia katika mziki wa Injili niliachana na bendi. Kwa hiyo nilishatengeneza cycle ya waimbaji wenzangu wa duniani. Sasa wakawa wananiita, bwana njoo tufanye kazi huku, inakuwaje bwana, utaishije sasa maisha yako? Na wewe maisha yako ni mziki. Unajua huwezi kwenda kanisani ukategemea uimbe ulipwe. Sasa akawa anajiuliza huyu atapata wapi pesa? Huwezi amini ilinipa wakati mgumu. Sometimes nikawa natamani kuwasikiliza kabisa, unajua njaa ikikushika eh? Hivyo.
Mapokeo katika muziki wa Injili yalikuwaje?
Kiukweli haikuwa rahisi. Naweza nikaisema kwa mara moja, lakini haikuwa rahisi. Mapokeo yalikuwa mazuri. Nakumbuka baada ya BSS nilichukua muda mrefu sana mimi nilikuwa natoa nyimbo lakini hakuna mtu yoyote ambaye anazielewa. Wachache sana nakuta wananielewa. Lakini katika popular ya mamilioni kulikuwa kuna, nilikuwa naishia kwenye laki, elfu, lakini mamilioni nilikuwa siwezi kufika. Kwa hiyo haikuwa rahisi, na unajua kila mtu ana kiu ndani yake, akifanya kitu anataka kuona matokeo makubwa. Lakini hamna matokeo makubwa bila kupata matokeo madogo kwanza. Kwa hiyo katika matokeo madogo nilipitia mengi sana. Kuna sometimes unakata tamaa, unatarajia hii hapa itaenda itafanya vizuri, alafu mambo hayatokei. Hivyo so namshukuru Mungu aliniprove kwamba yeye ni Mungu anayejibu kwa wakati. Ni Mungu anayefanya kama apendavyo.
Na wimbo wako gani ambao umekuletea mabadiliko sasa tuka watu wakaanza kumfahamu, Asagwile, ndio watu wakaanza kumwanga, Asagwile si ndio BSS huyu, sio Asagwile. Ni wimbo upi ambao umekuletea mabadiliko sasa?
Nipe mic kidogo. Eti ni wimbo gani Asagwile umemjua?
Mimi wa ndoa.
Haleluya. Exactly, ni ndoa. Yes, ndoa imenipa nafasi na mpaka leo umenifahamu na wewe. Lakini pia wimbo wa Baba umenitambulisha sana. Namshukuru Mungu. Teamo, wimbo wa Teamo nimefanya na Godfrey Steven. Nadhani ndo nyimbo kubwa ambazo zimenipa nafasi, wimbo aliyeniokoa. Namshukuru Mungu, hizo ni nyimbo ambazo zimenitambulisha sana kwa watu.
Tukija kwenye huu wimbo wa ndoa sasa, ni ulifikiria nini mpaka ukautunga ule wimbo? Yaani kuna tukio ambalo liliwahi kutokea kwenye maisha yako? Ni kwa sababu ni wimbo ambao watu wengi sasa wanaupenda sana na hujawahi kuchuja.
Wimbo wa ndoa exactly ni wimbo ambao umetokana na nilikuwa naoa. Of course nilitamani kumfanyia surprise mke wangu kwa kumwimbia. Nilikuwa nahisi ni zawadi nzuri inayomfaa. So ikafanyika kuwa baraka kwa watu wengi. Kwa hiyo the source ilikuwa ni kwa ajili ya Jacqueline wangu. Yeah.
Jacqueline wako. Kwa hiyo siku ya kumuoa Jacqueline haukuweza kuutambulisha huo wimbo?
Of course nilimuimbia. Nilimuimbia lakini before sijauimba because nakumbuka na rafiki yangu anaitwa Jose. Jose yeye nilitaka nikamwimbie yeye kwanza kwenye harusi yake maana ndo alinitangulia. Yeah, of course, lakini official kabisa niliutunga kwa ajili ya Jacqueline. Yeah.
Umekuletea faida gani au mabadiliko gani katika maisha yako?
Wimbo wa ndoa umenipa exposure. Nimekutana na watu wengi kutoka nchi tofauti tofauti, lakini pia umenipa majukwaa ya ndoa. Nimeweza kutembelea majukwaa mengi ya ndoa, nime experience vitu vingi kupitia harusi tofauti tofauti, na imenipa pia exposure ya kupata interview kubwa kama hii. Leo niko mbele ya kamera, isingekuwa rahisi mimi kukaa mbele ya kamera kama hii. Kwa hiyo namshukuru Mungu, exposure zimekuwa nyingi, naweza nikaongea vitu vingi hapa nisivimalize. Lakini kuna kitu kimoja tu pia lazima nikigusie. I'm so excited kupata rafiki ambaye ningekuwa labda ningetumia akili zangu, elimu yangu, ningechelewa kumpata, lakini nilipata rafiki ambaye ni kiongozi mkubwa serikalini. Amekuwa rafiki yangu na mshauri wangu pia. Kupitia wimbo aliniambia, mimi nimekujua kupitia huo wimbo wa ndoa. Kwa hiyo ndoa imenikutanisha na watu wa maana kabisa kupitia nyanja za juu za serikali, ambavyo ningekuwa mtaani ingenichukua muda sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo.
Katika safari yote ya muziki wanasemaga kuna kuwaga na changamoto. Wewe ni changamoto gani ambazo umewahi kuzipitia katika safari yako ya uimbaji?
Changamoto ziko nyingi kama unavyosema, lakini changamoto ndo sehemu ya ukuaji. Lazima upate changamoto ili ujue kwamba unatakiwa kwenda wapi. Changamoto ambazo nimewahi kukutana nazo zinajirudia mara nyingi tukiwa tunashoot video, na sometimes kukataliwa location wakati umeomba na umeshachukua production yako yote. Ishawahi kunitoa machozi siku moja na shoot wimbo wa ndoa. Kuna ukumbi mmoja sitoutaja kwa jina, niliwaomba wakanikubalia, wakasema sawa, wewe wahi mapema uje ushuti hapa. Nikaa nimechukua timu kubwa ikisubiri kuingia, sababu tutaka tufanye kama sherehe, watu wamejaa, wanacheza, wanaimba. Niko na shuti, mtu anakuja kukushika mkono. Ah ah, bana inatosha sasa, wahusika wanataka kuja hapa, tayari ndo tunaanza. Akasema Mungu, nimekaa hapa tangia nasubiri ukumbi urekebishwe na watu wameshanikubalia ni shuti, mbona nataka kushuti tena wanikatalia? Chozi lilianguka. Yaani lilitoka chozi lilianguka ta kwamba yani liniumiza yani. Director akaambia sasa hapa tunafanyaje sasa Asagwile? Hebu shuti hivyo hivyo, shuti hivyo hivyo tu. Oh, ile shuti nacheza na smile lakini ndani yani niko tofauti yani. Naomba tu, nikamwambia director pata shoti zozote zile ambazo utapata ili mradi ionekane ilikuwa na ukumbini pia, kwa sababu wimbo lazima uwe na hiyo content. Basi director alijitahidi kwa uwezo wake, nampongeza sana Pacha, alifanya vizuri, tukapata kitu lakini kwa shida sana. Unashuti unakuja unatolewa, unashuti unatolewa. Kitu kingine kiliniumaga, nilishuti ule wimbo mara mbili. Mara ya kwanza nilivyoshuti, mtu ambaye alicheza kama main character nilimwambia wewe utaonekana na bibi harusi na wewe mwenyewe ndo mtaonekana, mimi sikucheza na mke wangu. Wewe ndo utakuwa main character, ndo ndoa yako na kuimbia. Baadaye nataka kutoa, namtumia teaser, anakataa, anasema no, sitaki uniweke. Iliniumiza sana. Hiyo naye nilienda kualisha chooni. Sio kulia tu. Na unasikia ile tumbo la kukoroga lile. Nikaenda chooni kwanza. Nikahara kidogo. Alo, sitosahau. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo video nilirudia mara mbili. So changamoto ziko nyingi kwa wanamuziki. Tunakutana nazo.
Vipi katika upande wa maproducers?
Mimi namshukuru Mungu kwenye producer Mixing Doctor alikuwa producer wangu, alishirikiana na Nare, producer Nare. Ni watu ambao walinipokea vizuri mpaka leo tumekuwa na mahusiano mazuri, hakuna changamoto. Hakuna changamoto. Issue inakuwaga tu ni pale ambapo labda unataka kazi yako kwa wakati. Sometimes unakuta unajua production, producer awe na mood ili afanye kazi. Unakuta wewe unataka muda huo huo. Hizo ndo zinakuwaga changamoto, lakini nje hapo sijawahi kutana na changamoto. Ndio kuambia hujui kuimba, si unaimba vibaya, si kama vile naonaga watu wanaigiza. We bado sijawahi kutana nazo.
Sasa hivi watu wanasema muziki umekuwa ni biashara. Vipi katika upande wa muziki wa Injili?
Mimi always nimekuwa nikisema Injili ni zaidi ya biashara, ni maisha halisi ambayo mtu anaweza kubadilisha maisha yake kupitia Injili. Unajua mimi biashara naona ni kitu kidogo ambacho kina mwisho. Injili ni uweza ambao yani hauna kikomo. Watoto, wajukuu, vitukuu, vitunguu mpaka vitunguu swaumu vyote vitakutana navyo. Upako unaenda unaambukiza. Ni zaidi ya biashara. Sijui nikiongea hivyo nitakuwa nimekujibu.
Ungependa kuwa labda mshauri wa baadhi ya vijana ambao wanataka kuingia katika muziki huu wa Injili? Labda una neno gani la sasa la kuambia?
Mimi nashauri mtu asiingie kwenye muziki wa Injili kwa sababu ameona Asagwile anaimba au kwa sababu Paul Clement anaimba, Obby Alpha anaimba. Hapana. Ingia kwenye muziki wa Injili kama umeitwa na Mungu, amekwambia njoo utumike. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kwanza utofanya ili mradi ulipwe, kwa sababu kuna wengine unaona mtu anataka, anaamini akiimba nyimbo za Injili basi ataanza kuwa na magari, nyumba kama mtu fulani. Njoo kwa sababu ni wito. Inawezekana wewe ukatumwa kama Paulo, mwingine akatumwa kama Yakobo, mwingine akatumwa kama Isaka, kwa namna tofauti tofauti. Inawezekana wewe injili yako unatakiwa utembee na viatu hapa mpaka Morogoro unaimba tu. Kwa hiyo usiige kwa sababu kuna mtu anafanya, njoo kama Mungu amesema ufanye. Yeah.
Umeshawahi kupata ushauri kutoka kwa msanii niseme mwimbaji mwenzako, ushauri kutoka kwa mwimbaji mwenzako ambaye naye anafanya vizuri kama wewe, naye alikushauri nini?
Of course nimewahi kupata kwa Ashley Nasari, sitosahau. Ashley Nasari ni kijana ambaye aliniambia, hakuniambia kwa simu, alituma message. Akaniambia brother, naona alikuwa anaona kama nina kitu lakini anaona sifiki sehemu.
Alituma tu ujumbe akasema, jaribu kutafuta muda upate encounter na Mungu. Lile neno encounter na Mungu sijai kulisikia, nilisikia kutoka kwake. Nikalifanyia kazi, nikatenga muda wa kukaa na Mungu, kuomba, kufunga, nikapata encounter na Mungu, na Mungu akanipa ahadi. Haya yote ambayo yanatokea leo kwenye maisha yangu najua ni ahadi za Mungu. Sio kwa sababu na kipaji najua kuimba. Hamna, mimi wakipita waimbaji inawezekana mimi nisihesabiki. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu nimepata kibali. Na niliposikiza ile sauti ya mwimbaji mwenzangu ananiambia tafuta encounter na Mungu, basi nikapata njia. Yeah.
Ushirikiano wa waimbaji wa nyimbo za Injili ukoje? Ushirikiano wao na kwako pia?
Ushirikiano wa waimbaji wa nyimbo za Injili upo vizuri sana. Changamoto tu inakuja, kunakuwa kama kuna magrupu fulani yanajitengeneza. Unakuta kuna waimbaji wanaimba live na waimbaji wanaonekana ni wa studio. Leo ndo kuna mstari umepita hapo. Na nadhani kwa sababu ni mara chache sana kukuta waimbaji ambao wametoboa kupitia studio sana wanashirikiana na waimbaji wa live. Hiyo ndio imetengeneza ule mstari. Lakini ukimtafuta mwimbaji wa nyimbo za live ukataka kufanya naye collab, hawezi kukatalia. Na sijawahi kuona mtu amekataa. Kwa hiyo naamini waimbaji wa nyimbo za Injili wana umoja, na mimi nimebahatika kufanya wimbo na Godfrey Steven, Ambwene Mwasongwe, Obby Alpha, Walter Chilambo. Wote hao ni waimbaji wazuri, lakini pia wamenipa ushirikiano mzuri pasipo shida yoyote. Kama ni changamoto ni za kawaida tu zile tunakutana nazo.
Na wewe pia unatoa ushirikiano huo huo?
Mimi natoa ushirikiano mzuri. Kikubwa mimi mtu anitafute. Sito kutafuta kwenye project yako. Wewe umeona project yako mimi nafaa, basi nitafute. Mimi ni mtu ambaye natoa ushirikiano hata kwa ambao waimbaji sio wakubwa. Na washauri wengine pia, na akitaka kufanya collab na mimi nawaambia hii nyimbo hapana. Mimi nakusema ukweli tu bwana, hii nyimbo ya kawaida. Hebu tafuta nyimbo nzuri zaidi tufanye kitu kizuri ili tuendelee kwenda mbele. Yeah.
Nyimbo yako pendwa ni ipi?
Kwenye
Yaani katika nyimbo zako zote, yani nyimbo yako pendwa ambayo unasema yani mara nyingi huwa unaisikiliza sana kwa sana, na kwa nini?
Nyimbo mimi nyimbo zangu zote nazipenda nazozitoa.
Kuna ile pendwa kabisa.
Kitu ambacho watu hawajui wanamuziki sisi hatunaga nyimbo, yani hatunaga nyimbo pendwa. Ila kuna nyimbo ambayo ukiisikiliza utunzi ulivyopita mule unaweza ukasema kupata kama hii inakuwa changamoto. Na wimbo unaitwa Safari, ni wimbo ambao nausikiza sana kwa sababu ya ujumbe pia umegusa maisha yangu zaidi. Na wimbo unaitwa Leo. Hizo nyimbo mbili nazisikiza sana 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 kwa sababu ya meseji zake na zimekuwa zikinihudumia kila wakati. Yeah.
Nimeona katika ule wimbo wa baba, watu wengi sana wamekuwa wasahau, nyimbo nyingi sana ni za kina mama, ni kama vile sikukuu zinavyotokea au sherehe wakina mama, siku ya kina mama, lakini wewe nimeona tofauti kidogo, umewaimbia wakina baba. Yaani hiyo idea ya kuwaimbia wakina baba uliitoa wapi, au ni wewe kwa sababu pia ni baba ndio maana ulifikiria hivyo?
Hapana, cha kwanza kabisa siku wakati tunatunga wimbo kulikuwa kuna mabishano, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Fine Boy. Fine Boy maana nilimwambia tuandike wimbo wa mama, akakubali. Baadaye nikabadilisha wazo, nikamwambia tunamwimbia baba. Akasema baba bwana, yani baba unamwimbiaje? Nikamwambia, tukaanza kuhojiana maswali. Nikamuuliza swali, wewe unakumbuka mara mwisho baba yako kiatu chake? Akamwambia hey, mzee alikuwa na kiatu fulani kimoja hicho. Ndio hicho hicho anatembea nacho, ila sisi tunanunuliwa viatu. Nikamwambia unaona sifa za baba hizo? Kwani wewe hujaona mazuri ya baba mpaka tusimuimbie? Kwa hiyo tukaanza kupata mashairi kupitia mjadala kama huo. Na kitu kingine, sio kwa sababu tu mimi ni baba. Hebu tukae tujadili, tuangalie mazuri ya baba. Baba anafanya mambo mengi kwenye jamii, lakini wengi hawayaongelei. Nadhani kwa sababu labda wanaona, unajua baba wengi hawapendi kusifiwa. Tofauti na mama. Mama nyinyi mnapenda kusifiwa. Wababa wachache sana wao wanapenda hivyo. Hata mimi mwenyewe sipendi kusifiwa sana. Kwa hiyo ni hivyo, watu wanakuwa kama wanawasahau kwa sababu wao wenyewe hawaoneshi. Kuna siku moja mimi kutafutwa na mtu ananiambia natamani tumsurprise baba, ila baba yangu alivyo ni mambo ya muziki. Yaani unaweza ukaenda pale ukamwimbia ukaona kama hujafanya chochote. Kwa sababu yani yuko hivyo. So sometimes watu wanatamani kuwapa maua yao wa baba, lakini wa baba na wenyewe jinsi walivyo sasa ndio inakuwa mtihani. Lakini imeniletea matokeo mazuri. Nimekuwa nikienda kwenye harusi na waona wa baba wananiambia sema mwanangu, sema tusemee. Tusemee mwanangu.
Hivyo, na sijawahi kuimba ule wimbo nisitunzwe. Kiukweli wa baba hawezi kuvumilia. Lazima watatoka huko watanitunza. Kwa hiyo nawashukuru wa baba, lakini nawashukuru pia na wamama ambao wamekuwa pamoja na wababa. Si unanielewa hapo? Tukae huko.
Wapendwa ambao wanasikiliza nyimbo zako, unataka wapate kitu gani hasa? Yani pale unapotunga nyimbo, wapate ujumbe gani hasa kupitia nyimbo zako?
Cha kwanza, kila nyimbo ina ujumbe wake. Kuna nyimbo ambayo ukisikiliza ina ujumbe wa kukutia moyo, nyingine inakufundisha, nyingine inakuonya. Natamani watu wasikilize sana ujumbe kuliko kusikiliza, sijui niseme, najua watu wanapenda mapenzi mapenzi sana nini, watafute jumbe. Kuna jumbe ambazo tunaziachiaga, mtu anaweza akawa asizielewe kwa mara ya kwanza, ila anapozidi kusikiza zaidi anagundua kuna kitu mtu ananifundisha hapa. Natamanigi sana hivyo. Lakini pia natamani ule uwezo wa kimungu ambao upo ndani ya hizo nyimbo imhudumie mtu direct. Kuna muda nasikia nguvu ya kumuona mtu anainuka, anaanza hatua moja ambayo alikuwa amehisi hawezi tena. Na napataga hizo shuhuda, namshukuru Mungu watu wanapokea. Kwa vitu kama hivyo huwa na kiu nivisikie kwenye nyimbo. Yeah.
Asagwile, tofauti na maisha ya uimbaji, ni mtu wa aina gani?
Mimi kujijaji siwezi. Watu wanaweza wakajua mimi ni mtu wa namna gani, ila kwa sehemu ndogo najijua mimi ni mtu ambaye napenda kucheka cheka tu. Yani na smile.
Hata kama hujachekeshwa unapenda.
Na smile tu muda wote yani, sijawahi kukasirika. Na kitu kingine nachokijua, na nimeona watu wakiniambia hivyo. Kitu kingine nachokijua mimi mimi ni mtu gani? Mbona sijielewi? Mungu anisaidie. Mimi napenda sana kukaa na Mungu sana. Yani nikiwa nimekosana na Mungu kidogo napoteza nini wanasema confidence. Huwa napoteza nikiona siko sawa na Mungu. Huwa napoteza confidence. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kukaa na Mungu. Vitu vingi vya namna hiyo ya.
Umeshawahi kutamani huko mbeleni kuwa labda mtumishi wa Mungu, kuhubiri nini?
Kiukweli sijawahi kutamani, ila ikitokea Mungu ameniita nitatumika kama anavyotaka. Sababu kutamani hiyo ni moja, lakini kuitwa hilo ni lingine. Ukiitwa hii inaitwa utake usitake, utatumika kwa sababu Mungu amesema, na yeye ndo amekuumbia karama zote za kupenda na kuchukia. Kwa kama akikuita yeye, yani utapenda, kwa sababu upendo amekuwekea yeye mwenyewe. Kwa hiyo utakipenda tu na mwisho wa siku kitakuwa kwenye maisha yako. Kwa kama Mungu akisema, mimi nani?
Kwa hiyo kwa sasa hivi tujiandae, maandalizi yakoje? Kuna nyimbo nyingine mpya ambazo zinakuja au tayari umeshatoa?
Of course nyimbo mpya zipo, na mimi ni mtu kama umenifuatilia, ni mtu ambaye kila wakati nakuwa na back to back. Mara nyingi sifanyi nyimbo kwa sababu ni hit au nipate hit song. Mimi nafanya wimbo, naangalia message ambayo Mungu ananipa kwa wakati huu inaweza kumtoa mtu mmoja tu. Mmoja tu, yani mimi nikipata hata viewers sasa hivi hata wawili, nashangilia, nasema katika wawili kuna mmoja anaweza akahudumiwa, nasubiri tu ushuhuda. Kwa hiyo hicho ndo kitu na focus nacho sana. Kwa hiyo nimetoa back to back sana mfululizo, nimetoa nyimbo nyingi. Nashukuru matokeo yake ni mazuri. Kuna ambazo zimefika 100, kuna nyingine 50K. Namshukuru Mungu, yani ni namba nyingi sana kwangu. Lakini pia mwaka huu naona bado sijafanya kazi. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 Mungu akinipa neema, nitakuwa na yani ndo tunaingia, nitakuwa na back to back za nyimbo tofauti tofauti na jumbe tofauti tofauti. Yeah.
Mitandao yako ya kijamii unaitumiaje?
Of course ndio huko ambako unaona tumepata exposure. TikTok imekuwa ni platform kubwa kwangu. Mimi TikTok imenitambulisha kwenye media nyingi tofauti tofauti. Lakini pia Instagram pia imefanya vizuri kwa sehemu yake. Na mshukuru Mungu kupitia mitandao ya kijamii imeweza kubadilisha maisha yangu na kunikutanisha na watu kama wewe. Haikuwa rahisi.
Ukitokea umecomment, shabiki ameweka comment ambayo wewe hujaipenda, huwa unafanyaje? Unamjibu, unamblock au unafanyaje?
Comment nisipoipenda mimi kuna mawili, naangalia option ya kufuta ipo, sababu si page yangu, kwa nini niache uchafu? Nikiona comment mbaya nafuta, na nikiona una comment zaidi ya sehemu moja na ku-DM, na nikiku-DM na kunyoosha, yani ndaongea na wewe exactly, yani kile kitu na feel kukwambia.
Na kuna wengine nimewahi kuwafuata DM, mtu anaanza kujichekesha.
Nataka nije nikuulize, kwa kuna shabiki ambaye alishia kukukwaza, yani ukasema karibu siku yako nzima?
Mimi kuharibu siku huwezi, kwa sababu ninaye mzee wa siku. Mzee wa siku mimi ndo anaweza kuharibu siku yangu. Yaani wewe unanitingisha tu dakika 3. Alinitingisha mtu mmoja kwa maneno ambayo nikiyapima hayana fact, anataka tu kujibiwa. Nikamfuata, nikampa na maandiko. Nilipompa na maandiko, baadaye akaanza kusema, unajua ndugu yangu mimi bwana nakukubali sana. Nikajua huyu alikuwa anahitaji kupiga story na mimi. Nikamwambia chukua namba yangu tu tunapiga story bwana, wewe ndugu yangu. Kwa hiyo wengine wana comment sio kwamba wana nia mbaya na wewe, anataka tu umjibu, ajisikie uko karibu naye. Naona labda nikimwandikia kitu kizuri hata hataona nitazama, anakuandikia kibaya umtafute. Na mimi nakutafuta kweli, ukiandika kibaya nitadili na wewe.
Kwa mtu ambaye unajibu comment za mashabiki zako?
Najitahidi kujibu lakini sio zote. Na unakuta mimi najitahidi kujibu ambako kuna comment chache. Unakuta posti na comment labda 500. Unajiuliza utajibu wote? Kwa hiyo naishiaga tu kulike. Nikiona comment ni nyingi nashindwa kujibu. Lakini nikiona chache na mtu ameongea fact, na hapo hapo huwa najibu. Yeah.
Una jambo lolote ambalo unataka kutuongezea, kutuambia mashabiki?
Kiukweli kwanza nawashukuru kwa nafasi kubwa. Yaani nimeweka mikono yangu hapa, asanteni. Haikuwa rahisi, ni kwa neema ya Mungu, lakini pia wameshirikiana na mimi vizuri kwenye platform zangu, lakini pia wamekuwa wengine wakiniombea Mungu niendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu, lakini pia cha kuwaambia cha mwisho, waendelee kustream kupitia digital platform zangu, Spotify, Deezer, iTunes, kote huko maduka ambako yanapatikana nyimbo, wasiache kusupport. Na siku tukitokea tukaandaa event, iwe ni live recording au iwe ni ya tukio lolote, wasiache kufika, kwa sababu wao ndo wanatupa nguvu ya sisi kufanya tunachokifanya. Mimi nawapenda sana.
Sawa. Tukuwa tunakuwa kumalizia, naomba utupe katika nyimbo zako utuimbie kati ya moja au mbili.
Mimi nataka uchague wewe, niimbe hivi.
Nyimbo ya ndoa.
Changu nikuimbie sasa. Umeshaolewa?
Natafuta.
Unatafuta. Sasa leo mimi nakutafutia hapa, anakuja mtu sahihi.
Sawa, amina.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa he switi wewe, anakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri hani wewe, ah, mwali
Wewe, switi wewe.
lolololo Na sauti nzuri, au tupige collab nini?
Itabidi siku tufanye hivyo. Lakini nimeona pia wanawake wanaupenda huu wimbo na mashabiki wako wengi ni wanawake.
Asilimia kubwa ni wanawake, ila nashukuru Mungu nimebalance gender. Asilimia 45 ni wanaume, 50 ni wanawake. Kwa ni asilimia 5 tu.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, na huyu si mwingine alikuwa ni Asagwile ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na kama ulivyosikiliza amezungumza vitu vingi, ametuelezea safari yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho alipofika hapo. Sio rahisi kwa yeyote ambaye anataka kuingia katika muziki wa Injili, ajue sio kitotototo ambao unaweza kuingia kama mtu mwingine. Basi usisahau kuendelea kusubscribe channel yetu pale Swahili Gospel TV. Kama unahitaji pia kutaka kipindi na sisi, unaweza kutupigia kupitia namba yetu ya 0714883330. Ulikuwa nami Farida Msekwa, asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo.